Unajua huku niko na shamba, nimekaa huku miaka mingi sana, nimesomea huku, ninaelewa mashida ya Laikipia kuliko vile naelewa mashida ya Nairobi. Na Mwenyezi Mungu amenisaidia nikaweza kufahamu sehemu zote. Ukiangalia upande wa Nyahururu, unatoka hapo, nimetoka sehemu inaitwa Ng'arua, Karandi. Na nimesomea primary school inaitwa Orong'arua Primary School. So nilikuwa nikitoka nyumbani naenda shule kwa miguu. Na hivi sasa siku hizi watu wanapelekwa shule na magari. So mimi nimepata kuwa na shida hiyo mpaka huo wakati wote, na nimekuwa nikiangalia yale mambo yanafanyika huku. Kama ni upande wa wizi wa ng'ombe, ni kuna shida nyingi sana kwa sababu wezi wa ng'ombe wanakuja katika Laikipia, wanaiba ng'ombe, wanazipeleka, na ninaona kama kungekuwa na masikizano mazuri baina ya makabila zile ambazo zinaishi huko, tungeweza kuishi vizuri. Kwa mfano ukiangalia kuna Waturkana. Waturkana ambao wameishi huko ni wengi sana. Kuna Waturkana, kuna Wasamburu, kuna Wakalenjini na wale watu wote wako huko ni kama sura ya Kenya. Mimi nimesema ya kwamba kitu kimoja nikiwa senator wa Laikipia ni kuwaunganisha wale wana Laikipia wote ili wasikizane. Maana viongozi ambao wamekuwa wakiwa upande wa Laikipia wamekuwa wakiwagawanya watu na hawajakuwa karibu na watu sana. Sasa mimi kitu kimoja ni kuwaleta watu pamoja, viongozi na wale kama kabila ambazo ziko huko. Kwanza ningetaka kuambia kwamba kuna Waturkana walikuwa wako huko upande wa Rumuruti na wamekuwa wakiishi katika uskuota miaka mingi sana, na walipoenda kwa huo seneta wao aliwaambia mashamba yao iko mbinguni, lakini ninawaambia mashamba yao haiko mbinguni, iko katika Laikipia. Maana ukiangalia katika Laikipia North, Laikipia North ndio sehemu kubwa sana ambao tuko naye na iko na watu wadogo sana, na tukiangalia katika ile ardhi wako naye ni ardhi kubwa sana, na hiyo ndio imelete mzozo mkubwa sana. Tungeuliza serikali ijaribu kuangalia yale mashamba ambayo ni makubwa sana hayatumiwi, hata kama ni kukondesha, hata kama ni kulisi kwa wenyeji, ingekuwa ni vyema sana.
Na mtazamaji.